Chui wa kike wa Malaysia mwenye umri wa miaka 4 katika bustani ya wanyama nchini Marekani amepatikana na virusi vya korona. Bustani hiyo ya Bronx katika mji wa New York inasema kwamba matokeo hayo yalithibitishwa na maabara ya huduma ya afya ya mifugo mjini Loa. Nadia na dada yake Azuri pamoja na chui wengine wawili na simba watano wa Afrika walianza kikohozi kikavu na wote wanatarajiwa kupona kabisa, ilisema taarifa ya uongozi wa bustani hiyo. Chui hao wanaaminika kuambukizwa na mfanyakazi mmoja wa bustani hiyo. Taarifa inasema walimpima chui huyo kwa jina Nadia katika harakati za kuchukua tahadhari na watahakikisha kwamba maarifa yoyote watakayoyapata kuhusu COVID-19 watayasambaza ulimwengu unaojaribu kuelewa ugonjwa huu, ilisema taarifa hiyo kutoka katika bustani hiyo. Hamu ya kula ya chui hao ilipungua, lakini kwa sasa wanaendelea vyema chini ya uangalizi wa madaktari wa wanyama. Bustani hiyo imesema kwamba haijui virusi hivyo vitawaathiri vipi wanyama kama chui na simba, kwa kuwa spishi tofauti zinaweza kuathirika tofauti kwa maambukizi mapya, lakini wanyama wote watawekwa chini ya uangalizi wa karibu. Hata hivyo, wanyama wengine wanne katika bustani hiyo ikiwemo chui na duma hawajaonesha dalili zozote za ugonjwa huo. Amesema kuwa wanyama wao waliathiriwa na mtu ambaye alikuwa akiwaangalia ambaye aliambukizwa virusi hivyo kabla ya kuanza kuonesha dalili, ilisema bustani hiyo ya wanyama. Chui wote waliokuwa na dalili walifungiwa katika eneo moja la bustani hiyo, ikiwemo bustani ya Bronx, wamefungiwa na hawawezi kuonekana na raia tangu tarehe 16 mwezi Machi. Mikakati mipya sasa itawekwa ili kuwalinda wanyama hao na wasimamizi wao katika bustani zote. Hakuna ushahidi kwamba mtu yeyote ameambukizwa na COVID-19 na wanyama nchini Marekani, ikiwemo wanyama wanaofugwa nyumbani kama vile paka na mbwa. Taarifa hiyo ya bustani ya Bronx ilisema hivyo. Wataalamu wa uhifadhi wa wanyamapori wameonya kwamba virusi hivyo vinaweza kuwa tishio kwa wanyamapori kama vile sokwe, na wamesema kwamba mikakati inahitajika ili kupunguza hatari ya wanyama wengine kama vile gorilla, chimp na orangutani. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.